Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
Magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Ebana, mambo vipi? Ni matumaini yangu kwamba hu mzima na buheri wa afya njema. Hii ni Ather TV na shukrani zangu za dhati zikuende wewe mtu ambaye tayari umesha subscribe, lakini kama ni mara yako ya kwanza umetutembelea, cha kufanya ni kitu kimoja tu, kisha kwamba unabonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe na kisha unagusa alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu zote zinazo trend na kutokea kila kona ya nchi ya Tanzania, lakini pia hata katika mipaka ya nchi yetu ya Tanzania zinazohusu swala zima la michezo.
Kocha mkuu wa klabu ya RS Berkane kutoka nchini Morocco, Florent Ibenge, amefunguka suala la kiungo mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Simba Clatous Chota Chama kushindwa kupata nafasi ya kucheza mara kwa mara ndani ya kikosi hicho, huku akiweka wazi ya kwamba mchezaji huyo anahitaji muda zaidi wa kukaa sawa ndani ya timu hiyo. Chama alijiunga na RS Berkane mwanzoni kabisa mwa msimu huu akitokea Simba sambamba na kiungo wa zamani wa klabu ya Yanga Tuisila Kisinda TK Master. Akizungumza na moja ya chombo cha habari, Florent Ibenge amesema ya kuwa swala la Chama kutokupata nafasi ya kucheza mara kwa mara ndani ya timu hiyo inatokana na mchezaji huyo kushindwa kuendana kwa haraka na mazingira ya timu hiyo, jambo ambalo linahitaji muda kidogo tu kwa mchezaji huyo kukaa sawa. Florent Ibenge alifunguka na kudai ya kwamba Chama kushindwa kupata nafasi ya kucheza mara kwa mara inatokea kwa wachezaji wengi wakubwa duniani, ambapo mara baada ya kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine wanashindwa kuendana na mazingira ya timu hiyo kwa haraka, jambo ambalo baadaye hubadilika na baadaye kuyazoea mazingira, na ni kama ilivyo kwa Chama. Chama ameshindwa kuadapti mazingira haya kwa haraka, kwa hivyo taratibu tu atazoea mazingira haya na atafanya vizuri na atakuwa mchezaji wa kuanza katika kikosi hichi cha RS Berkane. Lakini Ibenge aliongeza na kudai ya kwamba Chama anahitaji muda tu wa kuyazoea mazingira ya timu hiyo ambapo ni timu yake mpya na anaamini atakuwa sawa. Lakini Chama ni mchezaji mzuri mwenye uwezo mkubwa wa kucheza timu yoyote barani Afrika, hivyo ndiyo maana hata sisi tukamsajili. Naamini kila kitu kitakuwa sawa huko mbeleni, ni jambo la muda tu, alisema kocha huyo Florent Ibenge. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikiongelewa sana katika mitandao ya kijamii, lakini kwa wale wapenzi na wafuatiliaji wa swala zima la michezo hapa nchini Tanzania watakuwa wanaelewa ni kitu gani ambacho unasema. Chama amehusishwa na kurudi katika ligi kuu nchini Tanzania bara, lakini mara hii amehusishwa zaidi na klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Lakini mwenyekiti wa kamati usajili wa klabu ya Yanga, huyu si mwingine bali ni Engineer Hersi Said, akifanya interview na moja ya chombo cha habari alifunguka na kudai ya kwamba hawana mpango wa kumsajili Chama kwa sasa, lakini ikitokea kwamba mwalimu anahitaji mchezaji mwenye kariba kama ya Chama, basi wao kama kamati ya usajili kushirikiana na benchi la ufundi watahakikisha kwamba wanamleta Chama katika viunga vya Jangwani. Lakini kutoka Msimbazi wenyewe wanajinasibu na kudai ya kwamba mkataba wa Chama haumruhusu Chama kurudi kuja kuchezea klabu nyingine tofauti na klabu ya Simba. E bana, hiyo ndo habari kubwa kwa sasa, lakini hebu niandikie ujumbe wako mfupi kupitia eneo la comment, uniambie kwamba ikitokea Chama amerudi katika ligi kuu nchini Tanzania na ungependa achezee timu gani? Achezee timu ya Jangwani, na maanisha Dar es Salaam Yanga Afrika, au arudi katika waajiri wake wa zamani, hapa namaanisha Simba Sports Club wana Lunyasi. E bana, shukrani zangu za dhati naendelea kukupa wewe mtu ambaye tayari umesha subscribe, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa umetutembelea, cha kufanya ni kitu kimoja tu, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe na kisha unagusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kuhakikisha kwamba unafikiwa na habari zetu zote. Mimi naitwa Arthur King na kuaga kwa sasa na kuambia bye bye.